Sisi Waislamu tuna elimu ambazo ni wajibun aini kuzisoma na elimu ambazo ni wajibun kifai kuzisoma. Nini maana ya wajibu aini? Wajibu aini ni ule wajibu unaompasa kila mmoja katika sisi, kila mmoja anapaswa atekeleze hilo, unaitwa wajibu aini. Kwa mfano, nitoe mfano tu haraka. Kuswali kwa mtu mzima mukallaf ni wajibu aini, kila mmoja anapaswa kuswali. Lakini kumuosha maiti si wajibu kwa kila mtu. Ina maana baadhi wakimuosha ule wajibu utaanguka kwa wengine. Lakini wakiacha wote, wote wataingia katika dhambi. Sasa wajibu aini katika elimu ni zile elimu za kidini, na hili tulielewe, kwa sababu tunazungumza umuhimu wa kufikisha elimu za kidini katika shule zetu za kisekula. Kwa hivyo kisheria, elimu za kidini ni wajibu kusoma kwa kila mmoja, wajibu aini. Ni zipi hizo? Tunapozungumza dini tunazungumza mafiga matatu. Figa la kwanza ni aqida, itikadi. Figa la pili ni sheria, na figa la tatu ni akhlaqi, yani maadili. Kwa hivyo tunapozungumza dini tunazungumza vitu vitatu vikuu: aqida, sharia, akhlaqi. Hakuna zaidi ya hapo. Sasa tutizame aqida. Aqida kama alivyosema mmoja katika maimamu, awwalu dini maarifatu, kitu cha kwanza katika dini ni kumtambua Mungu. Suala la kumtambua Mungu ni la khiari kwa Muislamu. Ni wajibu kwa kila Muislamu amtambue Mungu, aifahamu tauhidi, afahamu utume, afahamu siku ya malipo. Huu ni wajibu aini, sio khiari wala sio wajibu kifai. Kila mmoja lazima alijue hilo. La kwanza hilo. Tunapokuja katika sheria, sio wajibu kujua kila jambo la kisheria katika Uislamu kwa Muislamu, lakini ni wajibu kujua masala yanayokukumba kila siku katika maisha yako. Hivi ndio maulama wetu wanavyosema. Kwanza kuna yale uliolazimishwa: kuswali, kufunga, tohara. Vyote hivi ni wajibu kwa sababu vinakukabili katika maisha ya kila siku. Kwa hivyo ni wajibu kwa Muislamu ajue tohara, na ataulizwa na Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni mwanaume ajue vitu najisi nini na vitu tohara nini, namna ya kujitoharisha, namna ya kuoga janaba. Ikiwa ni mwanamke ajue tohara yake, ajue hedhi yake, ajue nifasi yake, ajue istihadha yake, ajue kujitoharisha. Huu ni wajibu wa kila mmoja kufahamu, kwa sababu ndio masala yanayomkabili kila siku katika maisha yake ya kila siku. Huo ni kwa upande wa kiibada. Upande wa kimuamalati, upande wa kiukudi, ni wajibu katika ile amali ambayo unaifanya kila siku katika maisha yako ujue hukumu zake za kisheria. Maulama wetu maraji wanasema hivyo. Wewe ni mkulima, jua sheria za kilimo katika Uislamu ni wajibu, kwa sababu utafanya haramu, hutojua kwamba ni kipi kinachotakiwa kutolewa zaka, hujui kwamba umefikisha kiwango cha kutoa zaka au hujafikisha. Ikiwa wewe ni mfanyabiashara, ni wajibu, sio khiari, usome masala ya biashara katika Uislamu ili ufahamu kwamba ni wakati gani wewe utapaswa au hutopaswa kutoa khumsi. Kwa mfano, kutoa khumsi, kujua kwamba muamala, transaction unaoifanya ni halali au si halali. Lazima ukiwa ni mvuvi, lazima ujue hukumu za Kiislamu katika hilo. Ukiwa ni dalali, lazima ufahamu. Mtu unafanya udalali, pengine sunna ya udalali ni kusema uongo na kufanya exaggeration katika mambo ili upate cha kwako. Uislamu unasemaje? Sasa tukifahamu wajibu wa kisheria, tutafahamu umuhimu wa kufikisha.